Sawa? So Nuru, kama umeingia na umeelewa chenye watu wanaongea, unajua mada.
Mimi nimeelewa mada.
Sawa. Endelea.
Mr. Speaker, asante sana. And Mr. Speaker, hao watu wa two term lazima wakuwe watu very wise. Tutawapeleka shule kwa sababu every interview wanaangusha government. Huyu mtu anajiita engineer ndiye alikuwa kwa Obinna akasema, oh, affordable house ni 6,000. Wakipiga total ya pesa ya mwaka haingiani na ile 6,000 yake. Saa hii anaulizwa swali ya wasomi. Mimi sijasoma. Hata ile swali ameulizwa, mimi ukiniuliza nitajibu. Yaani unajiita engineer na una education ya kutosha. Hiyo mambo ya engineer null and void. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi kama watu wa one term tuko na agenda, na agenda yetu, kwa sababu Ruto wakati alikuwa na campaign, yeye alikuwa anasimama juu ya gari anasema tu bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Sasa saa hii pia slogan yetu ni one term, one term, one term, one term. Tukishaingia ndio sasa tupange serikali. Msituulize agenda yetu. Sisi tunajua yule mtu inafaa aende nyumbani ni William Samoei Ruto. Huyo ndio tunajua. Na Mr. Speaker, nataka niambie watu members wa two term. Engineer is a learned person. But mzazi aliuza ng'ombe akasomesha ng'ombe. Mr. Speaker, Mr. Speaker, siwezi apologize na hajajibu my question. Tujibu my question ni apologize. Jibu my question. Why cannot you? I'm not apologize. Kama unataka ni apologize, wacha nimwachie floor. Siwezi apologize kwa ng'ombe.
Lakini si ndio tuliwasaa.
Wewe endelea bwana na mada masaa mbaya.
Haina shida.
Yes. Mr. Speaker, asante sana kwa kunipea hii nafasi. Uleluka olomelo kwele nangida mwenye
Ongea Kiswahili.
aka MCA mtarajiwa. Mr. Speaker, nilikuwa hapa juzi na nikawaambia kwamba tunataka vijana 300 wenye wataenda Dubai.
Masai ni two term. Jakabi MCA to be. Game
Na mimi niliposema hivyo, mimi nilisema na sababu.
West game Gini saka jatelo.
Na hiyo mpango, hiyo link bado niko naye na link pale Dubai.
Kitu sachukua. Namusiera. Namusiera. Hiyo penjambe nyabe.
Na kama vile mnavyojua, si mnajua wanatumbo ni akina nani?
Rigathi Gachagua.
Mr. Speaker, huko Dubai chakula ni free of charge, mchele ni free of charge, Mr. Speaker.
Dubai, wanaongea Dubai.
Mr. Speaker,
Dubai.
na chumvi ni free of charge. Mr. Speaker, na kitu yenye mimi nawaomba, call nilipokea mingi sana na watu wenye walikuwa wananipigia ni hao watu wa one term. Mr. Speaker, na wameshaingia kwa mtego, Mr. Speaker. Sasa kitu yenye nimebakisha ni wasafirishe wote waende Dubai, Mr. Speaker. Alafu wakirudi tutakuwa tumeapisha William Samoei Ruto wetu kama president. Mr. Speaker, alafu hapo sasa ndio tujue wakirudi wataimba two term ama three term ama itakuwa ni gani, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya Ruto ametengeneza Kenya. Sasa hivi vile unaona Wakenya wameendelea kwa mpango ya serikali ya William Samoei Ruto. Saa hizi ukiangalia Kenya imebadilika kabisa. Vijana wanaenda kutajirika. Wenye wanalia tunawajua ni akina nani. Wanaanzia hapa kwenda pale juu ya mlima. Mr. Speaker, ngoja kidogo, mnipe nafasi kiasi.
Control, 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 Masai.
Mr. Speaker, tangu William Samoei Ruto ashikane na Raila Amolo Odinga, Hatujawahi ona ukame katika Kenya yetu.
Msanii
Mr.
warado kucha sarie wangu.
Speaker, mvua inanyeshanga tu free free.
Ni ngapi?
Mr. Speaker, hawa ni vibaraka wa Kenya. Wakati hao watu walikuwa ndani ya serikali, ng'ombe zetu zilikuwa zinakufa Samburu, Mr. Speaker. Na zingine huyu Matiang'i akaua pale Samburu, Mr. Speaker. Aliua ng'ombe zetu karibu ng'ombe 300, Mr. Speaker. The same people ndio walikuja wakakata hii miti yenye ilikuwa hapa, Mr. Speaker. Na hiyo miti ilimea kwa mpango ya mkojo ya ng'ombe ya babu yangu, Mr. Speaker. Sijui kama mnanielewa. Sasa saa hii hapa wenye mahali wanakuja wanaimbia wanasema one term, hata hawajui ni place ya kina nani.
Ah ah ah.
Mr. Speaker,
Wetumu yuwa kifua.
William Samoei Ruto, nataka uban katika hii Kenya yetu maneno ya two term ikuwe illegal.
Omnyoro.
Mtu akisema two term, sell.
Ikwanyo mkati.
Two term ni kitu mbaya sana hii Kenya yetu, Mr. Speaker.
Wewe! Tuta. Sema tuta.
Oh, ni one term.
Ndio maana una yeye.
Maneno ya one term, oh sorry, pole. Maneno ya one term ikuwe ban katika hii Kenya yetu, Mr. Speaker.
Mr. Speaker ni.
Kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Mimi kama kijana niko chini ya chama ya DCP. Kiongozi wangu ni Rigathi wa Gachagua, na siogopi kusema, na niko kwa one term, na tarehe 29 mimi nasimama kiti cha MCA kule nyumbani. Tarehe 29 mimi na launch kampeni yangu kule nyumbani, na waomba nyinyi wote munisupport kama kijana. Sina pesa, lakini naomba munisupport. Unaweza tuma tu hata kama ni mbao kwa hii 07 ama 1000 ama 200,000, wale wako ng'ambo, wale wako Kenya, kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14.
Order, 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 order.
Sasa wacha mimi niwaambie hivi, sisi kama watu wa one term, sisi tumeona hakuna kazi Rais William Ruto amefanya, ni vipindi zenye anafanyanga, na ndio maana tumesema sisi kama vijana tunaanza safari ya kuweza kuhakikisha kwa ya kwamba tunapeleka William Ruto na chama cha ODM nyumbani. Sasa mimi kama Dennis Wanjala tutahakikisha kuwa ya kwamba vijana wote wenye wako hapa wako kwa mrengo ya one term, sababu nyinyi kama vijana mmekosa kazi, hamuendi kazi, mnakaa kwa mawe. Na rais akikampeni alisema kuwa ya kwamba in 100 days atakuwa ameajiri 1 million young people. Saa hii hakuna kijana mwenye ameajiriwa. Alisema in 100 days atakuwa ameajiri 5,000 teachers. Hakuna walimu wenye aliandika. Ndio maana mimi nawaambia wananchi, tafadhalini, sisi tunataka kuhakikisha kuwa hii Kenya hakuna mauaji tena. Wakati vijana walienda kwa barabara walipigwa marisasi. Nyinyi mnataka kuuawa tena 2027. Ule jamaa akipita tena muende kwa barabara atawaua nyinyi wote, sababu anajua ni tamu yake ya mwisho.
Next.
Sasa mimi nataka kuwarai vijana wenzangu na wamama, sisi tukiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, George Natembeya, sisi tutafukuza ODM na tufukuze UDA. Asanteni sana.
Next.
Investor.
Kwa majina naitwa Kelvin Kisia.